Binadamu wanakera, binadamu wanauzi sana. Kama utasamehe utajipa shida mwenyewe. Kusamehe ni uponyaji, kusamehe ni tiba. Hale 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 haleluya. Naomba tufungue Biblia zetu kitabu cha Mathayo mlango wa 8, Mathayo 7:7-8. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akifundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi wao. Ukirudi hapo Mathayo 7:6 mpaka 7, unaanza kuona hayo maneno ambayo watu walishangaa. Yesu alikuwa asemi kama waandishi wao, yani viongozi wao wa dini wakati wao. Alikuwa anasema kama mtu mwenye amri na mwenye uwezo na mwenye mamlaka. Yesu alikuwa mzuri sana kwenye kuzungumza, kwenye kumwakilisha Mungu, kwa maana pia maneno yake yalikuwa na uwepo wa Roho Mtakatifu, alikuwa na upako, alikuwa anagusa mioyo ya watu. Wakati mmoja kuna watu walikwenda, walitumwa wakamkamata Yesu, wakarudi kwa wale watuma. Wale watuma wakauliza viongozi wa dini, wakasema mbona hamjamleta? Wale askari waliotumwa wakasema haijapata kutokea. Lakini Kleopa na Andrea, wajumbe wazuri baada ya Yesu kufufuka, waliambatana mgeni wakitoka Emmaus kurudi Yerusalemu. Akiwauliza yule mgeni, mnasema nini? Wakasema habari za Yesu wa Nazareti. Ake Yeshua bin Nazareti, mtu nabii ajuaye kusema mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Haleluya. Mtu nabii ajuaye kusema mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Lakini Petro anaambia Kornelio, Matendo ya Mitume 10, mtu huyu Yesu, mtu huyu Yesu aliyekuwa akizunguka huku na kule akitenda kazi njema na kuwafungua wote walioonewa na Ibilisi, mtu huyu Yesu. Haleluya. Hapa anasema wakashangaa maneno yake. Yapi hayo? Mwalimu aliwafundisha watu wake, alifundisha kuomba. Moja maneno yake, alikataa tunapoomba tusipayuke. Moja maneno yake, alikataa tusipayuke. Alikataa kuchukiana. Alisema mpende jirani yako kama unavyojipenda. Wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi, ili mpate kuwa wana wa Mungu wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, hunyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwatendea Mnawapenda ninyi wapata thawabu gani? Lipi la ziada? Hata watoza ushuru wanawapenda wanaowapenda wao. Hakuna ziada kumtendea mema anayekutendea mema, watendee mema wanaokuuzi. Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu ili muonekane, kwa maana hao wanaofanya mema huku wakipiga panda wampata thawabu yao duniani. Basi wewe unapotoa sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi yao na njiani, ili wakuzwe na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka yako, hata mkono wako wa kushoto usijue, na Baba yako anayeona sirini atakujaza. Tena mnaposali msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi yao na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, kisha ukafunge mlango, na Baba yako aonaye ya siri ya moyo wako atakujibu. Kwa unaposali, ingia chumba chako cha ndani, kwa maana ya chumba hiki cha duniani, lakini ingia moyoni. Mungu anaguswa sana na maombi ya moyoni na ibada ya moyoni, ya rohoni. Alisema Mungu anawatafuta wamwabudu halisi katika roho na kweli. Mambo ya moyoni, mambo ya rohoni. Mungu anabarikiwa anapona roho inaomba. Uombe kwa kuwa ni wajibu. Unaomba kwa imani, lakini toka moyoni. Hata baada ya miaka 7 ukiulizwa tarehe 19 mwezi wa 5 uliomba nini, unakumbuka. Kwa maana maombi hayo yalitoka moyoni. Lakini naamini ni wachache miongoni mwetu wanakumbuka hata maombi ya siku 8 zilizopita, huenda tumesahau. Na kule kusahau shetani wanatumia kutuhujumu. Lakini naomba sana Mungu Baba alizie neema kwako ya kuomba toka rohoni. Lakini mwalimu anasisitiza hapo chini kusamehe. Baada ya kufundisha maombi hayo yanayotanguliwa na kuabudu na kuomba mapenzi ya Mungu yatimizwe kwako, muhimu sana. Jihesabu ni kipofu unapokuwa mbele za Mungu Baba. Jihesabu ni kipofu. Usifanye mjuaji. Ujuaji onyesha kwa binadamu wenzako na shetani. Lakini kwa Mungu nenda kama kipofu, nenda kama mtu asiye na miguu anahitaji kutembea. Mtu asiye na mikono anahitaji yeye awe mikono yako. Wewe Baba, wewe miguu yangu, wewe mikono yangu, wewe macho yangu. Usiende kwa Mungu na ujuaji mwingi na kumpangia Mungu masharti na kazi wakati sifa huna. Amen. Sifa huna mheshimiwa. Taratibu utapata cheo tu. Lakini ukiingia kwa Baba nyenyekea. Mwambie Baba mapenzi yako yatimizwe. Haleluya. Mwambie Baba mapenzi yako yatimizwe. Na unakwenda kule mbali kwamba mapenzi ya Baba siku zote ni kuanzia mema watoto wake. Huenda mimi nashindwa mahali pa kuanzia. Na pasa. Na Mungu hatupagi vitu vyote kwa wakati mmoja, ni muoga. Anapenda wakati mwingine atufundishe kwanza ndio tukabidhi amana kubwa. Anaambia Musa, ile nchi si nitawapa yote, nitawapa kidogo kidogo. Kadiri mnaongezeka, nitakuwa naongezea mipaka yenu ya kutawala. Mnaongezeka, unaongeza. Anasema ufanikiwe rohoni, ufanikiwe mwilini, kadiri ambavyo unafanikiwa wapi? Rohoni. Unaongezeka kiroho na Mungu anakuongeza. Anasema kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba wa mbinguni naye anawasamehe. Na msipowasamehe makosa yao, na Baba hatawasamehe makosa yenu. Wasamehe watu makosa yao, na wewe utasamehewa. Ni somo kubwa na zito, hata wanafunzi iliwakera. Wakamwambia Yesu, mtu anikosee mara ngapi?
Kaambia mara saba, hata saba mara 70 samehe. Binadamu wanakela, binadamu wanauzi sana. Kama utasamehe utajipa shida mwenyewe. Kusamehe ni uponyaji. Kusamehe ni tiba. Samehe watu kabisa makosa yao, wasamehe. Lakini ukishawasamehe usiwaendekeze sasa. Na sikulazimishe kwamba si umeshanisamehe, hujasamehe bado, nimekusamehe lakini kaa kule. Maana wewe uwaga mlango wa shetani. Shetani atakunifinya, anapitia kwako. Nimekusamehe, kaa kule. Lakini mtu aliyekukosea ukimsamehe, unayapa maombi yako haki ya kusikilizwa. Usijiwekee hazina duniani, nondo na kutu vinaharibu na wevi wanaiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu na nondo wala kutu wala wevi waivunji wala waibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Mungu si dhalimu hata sahau kazi yako. Jiwekee hazina kwa Mungu. Mungu si dhalimu. Mungu si dhalimu hata sahau kazi yako. Hii jiwekeni hazina na maana sadaka zako, nguvu yako ya mali weka kwa Mungu. Jiunganishe na Mungu, mali yako jiunganishe na Baba kwa njia ya sadaka na kadhalika na kadhalika. Unajiwekea hazina mbinguni. Mahali mali yako ipo na ndio moyo wako utakaa. Kumbuka Kornelio alitoa sadaka kwa uaminifu kwa miaka, na watu ndio wazuri hawa na Mungu anawapenda. Wanatoa sadaka zao bila kuangalia mrejesho. Hawa hawezi kukata tamaa. Lakini anayetoa sadaka zake huko anaangalia mrejesho, utakata tamaa. Maana Mungu atakujibu maombi kwa wakati wake na majira yake. So unaangalia mrejesho. Jambo la kushika ni kwamba Mungu ni mwaminifu. Ndio unalishika hilo, kwamba nimetoa sadaka kwa Mungu mwaminifu na aliahidi kurudisha. Basi unasubiri vile. Unasema maneno yale ya Daudi mwana wa Yese. Mungu anakiri Mambo ya Nyakati wa pili, anasema wa kwanza, mimi na watu wangu na mawaziri wangu tumetoa tani kwa tani ya dhahabu, ya shaba na ya chuma kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako. Sisi ni kina nani? Sisi kwako tunatoka na kwako tutarejea, na mali tulionao ni yako wewe na imerejea kwako. Sisi ni kina nani? Ukiwa na moyo huo wa kujua umetoa sadaka kwa Mungu mwaminifu, utangoja majira ya Baba. Na majira ya Mungu si mengine, ni haya 2024 ndio majira ya kubarikiwa. Mungu haendi kukubariki kwa maana na kuonea huruma. Sababu ya kwanza, huyu Mungu Baba anakubariki maisha yako kwa ajili ya jina lake. Sio kwamba anakuonea huruma, jina lake. Halo, unakwenda kubarikiwa. Mwalimu anasema waangalieni ndege wa angani, hawapandi wala wavuni wala hawana maghala, lakini Baba yenu wa mbinguni anawalisha hao. Ninyi si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua anaweza kujiongezea kimo chake hata mkono moja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya shambani jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala yasokoti. Nami nawaambia kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata zidi sana kuwavika ninyi, enyi wenye imani haba? Nini Yesu anasema hapa? Anasema basi msisumbuke, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji yote. Bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, yote mtazidishiwa. Yesu anakuleta mahali sahihi Yote yawe unayahitaji, lakini mahali pa kuanzia ni kutafuta ufalme wake kwanza. Yesu alikuwa na maana utajiri ni jambo la kiroho, ni mapatano ya mtu na Mungu. Yesu alikuwa na maana utajiri ni jambo la kiroho, ni mapatano ya mtu na Mungu. Kwamba msitumie nguvu nyingi sana kwenye utajiri, tumieni nguvu nyingi sana kufanya mapatano na Baba yenu wa mbinguni, na yote haya mtazidishiwa. Anasema hata ukijisumbuaje huwezi kujiongezea hata kimo cha mkono wako. Huwezi kuwa gulamali kwa sababu unafanya kazi kwa bidii. Unaweza kuwa tajiri kesho kama Mungu akiridhia kazi ya mikono yako. Kama Mungu akiridhia kazi ya mikono yako. Haleluya. Haleluya. Msihukumu msije mkahukumiwa ninyi. Kwa maana hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mnachopima ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona waangalia kipanzi kilichoko ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Unaangalia makosa ya mwingine, ndio tunayasemaga Waswahili, unasambaza fulani, hey. Lakini wewe mwenyewe unasahau kwamba ukisema yule, vidole vitatu nakwambia na wewe yule, kuna vinavyokusuta hapa. Yesu anasema usihukumu utahukumiwa. Hukumu ya kila jambo mwachie Mungu. Msiwape mbwa kilicho kitakatifu. Angalia mazingira mazuri ya kuzungumza. Usiseme kila neno kila mahali na kila mtu. Angalia mazingira mazuri ya kusema. Usitupe lulu nzuri mbele ya mbwa. Angalia unasema nini na nani na wapi. Halo. Unasema nini wapi na nani. Usitupe lulu nzuri mbele ya mbwa, watakularua tu. Usiongee maneno ya kiungwana na watu washenzi. Najidanganya tu, ni kumpigia mbuzi gitaa. Halo. Unasema nini na nani ni muhimu sana. Mazingira ya kuzungumza. Sema hekima ya kuzungumza. Na Mungu akusaidie. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Yaani Yesu Bwana, Yesu ana maneno. Hajamaliza hapo. Anatiririka tu mwana wa Adamu. Mpaka hapa nani? Anatiririka tu. Anatiririka, alikaa kwenye mlima pale Kapernaum, anasema tu. Ombeni nanyi mtapewa. Kama Mungu angekuwa hana cha kuwapa, asingesema ombeni. Anatoa amri kwa kuomba kwamba anajua cha kuwapa. Ombeni nanyi mtapewa. Pale juu, Baba, naomba nyumba, gari, upako, Roho Mtakatifu, tabia njema, nanyi mtapewa. Kwa maana kila ombayo hupewa, na atafutaye huona. Kwa Baba kila ombaye hupewa. Nami naamini maombi yangu ya siku 90 ya mwaka 2024 ninaamini nitapewa. Unakwenda kushaini mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Kwa maana kila ombaye hupewa, naye atafutaye huona. Yesu anasema hiyo ni kanuni. Kila anayeomba anapewa, hiyo ni kanuni. Na kila anayetafuta anaona, hiyo ni kanuni ya ufalme inayofinyangwa na uaminifu wa Baba. Au akiomba, kuna mtu yupo kwenu ambaye mtoto wake akiomba samaki mkate anampa jiwe? Kuna mtu yupo kwenu ambaye mtoto wake akiomba samaki unampa mkate, unampa jiwe? Anaomba samaki unampa nyoka. Anasema basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa, mnaweza kusikiliza mahitaji. Mnaweza mkaguswa na hisia za watoto wenu, mkajali hisia za watoto wenu. Je, ni zaidi sana Baba yenu wa mbinguni? Mwalimu anasema njia ni nyembamba, hamna namna, piteni katika njia hiyo, maana mwisho wake hiyo njia itawapeleka kwenye uzima wa milele. Njia ni nyembamba sana, lakini imesonga hata uzima wa milele. Ni kweli njia ni nyembamba, lakini ndio inawapeleka kwenye mafanikio yenu. Njia ile ni pana, lakini inakwenda kwenye mauti. Ni mambo ambayo maandiko yanasema wasafirio wajapokuwa ni wajinga, lakini hawatapotea.